Zenu wapenzi watazamaji wa Swahili Across the World with Amimu. Leo katika kipindi chetu cha leo tutaenda kujifunza salamu za lugha ya Kiswahili. Na katika kujifunza salamu za lugha ya Kiswahili leo tutapata fursa ya kuona mazungumzo kati ya Waswahili wenyewe halisi kutoka Tanzania. Naam, kwa ufupi tu, katika lugha ya Kiswahili tuna salamu za aina mbalimbali. Tuna salamu za asubuhi, salamu za mchana, salamu za jioni, salamu za usiku. Vile vile tuna salamu kwa watu tunao waheshimu, ama tunaweza tukasema wazazi au wazee. Pia kuna salamu za vijana au salamu za watu ambao wapo kwenye umri mmoja, ambao hasa hasa wanakuwa ni watu hawajafikia umri wa uzee. Kwa hiyo ninakualika kufuatilia mazungumzo ili uweze kujua salamu za Kiswahili. Za asubuhi.
Umeamkaje?
Nimeamka vizuri. Na wewe je?
Nimeamka salama.
Asante.
Karibu.
Habari za mchana?
Salama. Umeshindaje?
Nimeshinda vizuri. Na wewe je?
Nimeshinda salama kabisa.
Asante. Kwa heri.
Karibu.
Aha. Habari za jioni?
Salama. Za kushinda?
Ni nzuri kabisa. Unaendeleaje?
Niko salama.
Okay, asante.
Karibu.
Habari za usiku?
Za usiku salama kabisa.
Siku yako imeendaje?
Imeenda salama, Mungu anasaidia.
Asante, usiku mwema.
Na kwako pia, karibu.
Asante. Mambo vipi?
Poa, mzima?
Ah, mzima. Za siku nyingi?
Salama kabisa.
Ah, poa.
Uko poa?
Niko poa.
Fresh.
Fresh baadaye.
Fresh.
Haya.
Shikamoo.
Marhaba, haujambo?
Sijambo.
Za siku nyingi mtoto?
Salama. Za kwako baba?
Salama.
Nyumbani hawajambo?
Hawajambo kabisa.
Familia haijambo?
Haijambo. Haya, asante. Siku nyingine. Umeweza kujifunza salamu mbalimbali. Sasa kabla sijaenda kukuelezea namna tunavyotumia salamu hizo katika lugha ya Kiswahili, ninakuuliza maswali. Ninauliza swali, nakupa sekunde 10, unatoa jibu, alafu tunaendelea na swali linalofuata mpaka mwisho. Mwishoni nitatoa maelezo ya kila swali. Hebu tuanze. Tunasalimiaje kwa Kiswahili wakati wa asubuhi? Aha. Vizuri. Tunasalimiaje kwa Kiswahili wakati wa mchana? Safi kabisa. Usijali kama unakosea au kama umesahau. Nitakufundisha, niko hapa kukufundisha. Tunasalimiaje kwa Kiswahili wakati wa jioni? Aha. Tunaendelea. Tunasalimiaje kwa Kiswahili wakati wa usiku? Na tunaaganaje kwa Kiswahili? Aha, pia tunamsalimiaje mtu ambaye ametuzidi umri kama mzee au baba, mama? Tunamsalimiaje kwa Kiswahili?
Sawa, na kwa kumalizia, tunasalimianaje kama vijana au watu wenye umri mmoja au watu ambao tuna ukaribu? Tunasalimianaje? Hapa katika kutokana na mazungumzo tuliyoyaona, tunaona kwamba wakati wa asubuhi tunasalimia kwa kusema habari za asubuhi, na mtu anajibu salama au ni nzuri. Wakati wa mchana tunasalimia kwa kusema habari za mchana, na mtu anajibu kwa kusema salama au ni nzuri. Naona Kiswahili ni rahisi sana. Salama, nzuri. Wakati wa jioni tunasalimia kwa kusema habari za jioni, na jibu ni lile lile, salama, nzuri. Wakati wa usiku, habari za usiku, na jibu ni lile lile, salama, nzuri. Na pia tunapomsalimia mtu tunayemheshimu kama wazazi au wazee, tunasema shikamoo, naye hujibu kwa kusema marahaba. Ndio. Haya, pia tunapokutana kama vijana kuna salamu mbalimbali kama mambo vipi, fresh, niaje, poa, na majibu yake mambo vipi, poa, fresh, fresh. Kwa hiyo hizo ndizo salamu za Kiswahili. Lakini pia kwenye salamu kuna mambo tumeona, kuna maneno tumeona kama hujambo. Mtu akikuuliza hujambo, unajibu sijambo. Sawa? Alafu unauliza na wewe pia, na wewe je? Unasema na mimi pia sijambo. Natumai mtakuwa mmejifunza salamu katika lugha ya Kiswahili. Sasa hapo kuna misemo ya kukumbuka ili uweze kusalimia kwa lugha ya Kiswahili kama habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, habari za usiku, shikamoo, mambo vipi, hujambo, sijambo, fresh. Pia ukitaka kuaga tunasema kwa heri, au muda mwingine kwa vijana wanasema baadaye. Natumai umeweza kuelewa kila kitu. Kwa hiyo usisahau kujiunga nami ama kusubscribe, kupenda ama kulike na kushiriki au kushare video hii kwa watu wengine ili kwa pamoja tujue Kiswahili. Asanteni sana, kwaheri.